Vipenzi vyangu, mje mje, kumekucha. Jumamosi ya moto pambe tu ya baridi, Jumamosi ya baridi hatari. Mmeyasikia huko yalojili huko mjini, mmeyasikia eh? Mambo nakwambia, mambo mazito, mji mzito huu, Dar es Salaam nzito hii jamani. Ah, bora wenzetu wanaokaa mikoani kidogo, naona wana afadhali, wanapumzishwa. Sisi ndo hatupumzishwi. Hiyo inaitwa bandika bandua. Haya, juzi ilikuwa birthday ya shoga yetu, jana sijui birthday ilikuwa pambe tu, birthday nzuri hatari, mambo pambe kila kitu. Siku hizi tena hatupigii picha wala hatuchukui video kwenye magari. Siku hizi ni kwenye ndege tu, picha zote tunapiga kwenye ndege, yani hivyo. Kwa nini apige Diamond peke yake azunguke na watoto zake kwenye ndege na ndugu zake na jamaa zake, na sisi tusizunguke? Kwa nini? Tuna hela kuliko Diamond? Hey, nacheka kama mazuri. Mnaambiwaje juzi birthday ya shoga ilinoga hatari, ilikuwa pambe, ikafanyika kwenye ndege, nakwambia watu wakatoka zao hapa wakazunguka wakarudi zao. Dada, pambe ni mwendo wa kuzunguka tu juu ya anga eh? Mpaka naogopa. Wewe ushawahi kuzungushwa kwenye ndege birthday yako ukachukuliwa ukazungushwa juu ya anga? Yani unazunguka tu, yani kule wewe unacheza na mawingu tu, mawingu, maana hata kunguru umuone, labda akipita umuone chini yako kuchungulia dirishani, lakini juu yako hapiti. Unatamba tu. Ushawahi kukata keki kwenye ndege, ushawahi kufungua champagne kwenye ndege? Basi unaambiwa dada, mambo yote yakafanyika ndani ya private jet za makazi mkazi, nakwambia makazi. Basi nakwambia mambo ya nakwambia yakawa pambe humo, mambo yamenoga hatari. Unaambiwa wakarudi, walivorudi walienda hadi Zanzibar, walivorudi wametamba kwenye ndege ya mama watu Kizimkazi. Walivorudi unaambiwa wakafanya visurprise vya hapa na pale, mda ule wa zawadi wa kumpa nini birthday girl zawadi. Unaambiwa bwana akatoa kiboksi, vile viboksi vyao, akatoa kiboksi, kiboksi kile kina mkufu wa mkononi na kina iPhone 15 Pro Max Soprano. Kina iPhone 15 alafu kina dola 100 100 vibunda kama vitatu na kama milioni 2 hivi. Maana vile vibunda vinaonekana vya milioni milioni za Tanzania 10,000 10,000 kama vibunda viwili kama milioni 2. Akaanza kumwagia bibi, basi bibi unaambiwa karuka kashtuka. Yaani ile kapiga yule kelele mpaka wakamfanya mtoto pembeni na kwambia alie kwa zile kelele. Unaambiwa kashtuka, yani kama kasurpriseiwa, yani kama zile hela bwana kamsurprise, yani kama kampa. Kumbe inasemekana bibi ndo kachukua zile hela kampa bwana, bwana afanyeje? Amtunze. Tunajua kwamba bwana hana maajabu. Yani bwana hana maajabu yoyote, hana hela yoyote. Kwa bibi huyu kuchukua zile hela kumpa bwana ili bwana pale amtunze. Bwana akachacha akawa anamtunza, basi bibi anajifanya kama anachachawa, wanavyojua kutuigizia. Wametukuta si wenyewe wambea waigizaji hatari. Wametukuta si wenyewe wambea tuko makini kuliko wao wanavyofikiria. Yaani walikuwa wanatuzuga. Wanatuzuga maboya tujue labda bwana kamsurprise kweli bibi, kumbe wamepeana, kampa bwana huko. Katoka akaja sebleni bibi bwana katoka na kiboksi chake, alipotoka anajifanya kamsurprise mkee zawadi kale kamkufu cha dhahabu na zile hela. Haya, iwe Billnass zile hela kazitoa wapi? Sawa, anafanya kazi, anapiga show, ana kiduka kile cha simu, kile kiduka chenyewe sio chake, ni cha mwanamke. Ndo kamfungulia ili ajisukume sukume apate kutoa hizo 50,000 50,000 za kula za ndani kumwachia dada wa kazi kwa ajili ya iana. Lakini hana maajabu yoyote. Kwao walikuwa wanatuzuga, kumbe walipolala wao si ndo tulipoamkia. Kile kiboksi bibi ndo kampa bwana, ule mzigo ndo kampa bwana, bwana ndo kaenda kuna nini ndo kamletea. Ule mkufu bibi hakununua yeye, ila alitoa hela, bwana ndo kaenda kununua ule mkufu kaweka na ile mizigo ya pesa ndo kamletea, lakini bila hana hela yote ya kusema atoe vibunda vile vya dola namna ile. Wasituchezee akili yetu, unajua kutuchezea akili yetu hawa. Na ndio maana Bill kang'ang'ania yuko moto. Anakwambia, anamwambia kwenye birthday yake, nakupenda, nakupenda mke wangu kuliko juzi na jana, wenyewe tumetoka mbali, siwezi kukuacha. Hata dunia ingetengenezwa upya sijui, afu niambiwe nichague wewe na dunia, ningekuchagua, sijui ningekuchagua wewe. Hey, Ningeambiwa sio nichague wewe na dunia, ningekuchagua wewe. Famasiala nini uambiwe umchague, uchague penzi na uchague dunia, utachagua penzi. Kipindi hiko una kichani yani uiache dunia kwa ajili ya mapenzi? Wewe muongo babu wewe. Ufanye miwani kaa kobe, muongo. Una lolote? Basi unaambiwa bibi bwana kaongea pale, nakwambia nakupenda mke wangu, sijui dunia ikianzishwa upya nikuchague wewe, sijui sawa, tunajua kama mnapendana, lakini Billnass upo kwa ajili ya kitega uchumi bwana wewe, tunajua unamchuna dada yetu, hebu tupumzishie dada yetu kidogo. Kuzaa naye tena imekuwa sababu na kumuoa bwana wewe. Ah, bwana kiduku.